Pepo liliendelea kumsumbua mfalme na sasa anatapatapa. Huku juu ya mlima pia mtoto anahangaika. Ni mateso makali ambayo hajawahi kuyapata toka kuzaliwa kwake. Mara tetemeko kubwa lilitokea, ardhi ikachanika na baadhi ya mawe yakaanza kuporomoka chini ya mlima. Giza na wingu nene lilitanda, naye mfalme nyoka alitoka chini ya ardhi. Mtoto alishangaa kuona vile, hivi hivi ni vitu gani Mungu wangu? Basi vile viumbe vilinama na kusema, pokea sadaka, e mfalme nyoka. Mfalme nyoka alisogea kwa yule mtoto. Alipotaka kumtafuna, alisikia sauti ikisema, hapana mfalme nyoka, ninakupinga, huwezi kumtafuna huyo. Basi mfalme nyoka alishtuka, wewe ni nani unayeupinga ufalme wangu? Nguvu za miujiza ziligongana, hivyo lile giza nene likapotea na mwanga ukaingia. Ila pembezoni mwa mlima giza liliendelea kutanda. Huku chini ya mlima raia wanashangaa juu wakitazama, je, ni kitu gani kinakwenda kutokea siku ya leo? Naye mfalme nyoka alikasirika sana baada ya kuona giza limetoweka. Mara ardhi ikachanika tena, akatoka yule mtu aliyesaidiwa na mtoto, unaweza ukamuita nguvu ya njano. Basi mfalme nyoka alicheka sana. Aha! Ni wewe niliyekufunga miaka mingi iliyopita? Aya, niambie ni kitu gani ambacho kitabadilika siku ya leo? Yule mtu alizitemea mate kamba ambazo zilikuwa zimemfunga mtoto, nazo zikaanza kufunguka taratibu, huku mapambano yakiwa yamepamba moto. Tazama, mikono ya mtoto haiwezi kufanya kazi tena na amekwisha umia vibaya mno, hivyo hana hata nguvu za kujiinua pale alipo wala kuikunja mikono yake.
Ikawa mapambano yalivyokuwa makali, Nguvu ya Njano aliingia porini, naye Mfalme Nyoka akamfuata bila kujua ya kuwa ulikuwa ni mtego. Hivyo basi Mfalme Nyoka alibaki peke yake katika pori akimtafuta Nguvu ya Njano yuko wapi. Wakati huo Nguvu ya Njano alikuwa ashatoka tayari porini na kumkuta mtoto yuko pale pale. Akamshika na taratibu yale madonda na majeraha aliyokuwa nayo mtoto yakapona. Kisha akamwambia, ondoka, hili ni eneo hatari. Hivyo mtoto aliinuka na kukimbia akiwa na manati yake. Mara Mfalme Nyoka naye anatoka porini, ngumi zikaendelea tena, huku mtoto akifukuzwa. Mkononi mwake ana manati tayari, alikuwa akiweka mawe na kuvitoboa macho. Alibarikiwa shabaha, asilimia kubwa aliviharibu sana macho. Hivyo mtoto alikimbia na kupanda juu ya mti. Alivyokuwa juu, alimuona yule mtu aliyemsaidia akiwa chini amelazwa anapigwa. Oh, maskini Nguvu ya Njano hana uwezo tena kuendelea kupambana dhidi ya Mfalme Nyoka. Kisha Mfalme Nyoka akasema, huna kitu sasa, tazama na kwenda kuchukua sadaka pamoja na hicho kitoto. Kisha Mfalme Nyoka alisimama na kusema, kisakeni hicho kitoto, mnipatie sadaka mbili. Sawa? Wakaitikia kwa pamoja wale viumbe, sawa sawa. Mtoto alishuka taratibu chini ya mti na kunyata mpaka alipokuwa yule mtu wake. Mara baada ya kufika aliuliza, vipi, hu mzima? Mimi ni mzima, ila sina uwezo kwa sasa wa kuendelea na vita, kwa kuwa hichi kiumbe hakina uwezo wa kufa. Nadhani nikupatie nguvu zangu zitumie. Mtoto akashtuka, he, tazitumia vipi tena wakati hichi kiumbe hakiwezi kufa? Hivyo Nguvu ya Njano akauliza, kwani unapendelea silaha gani? Mtoto akasema, nina manati tu, kama unayo nipatie hapa kifuani kwangu. Ilimbidi afanye hivyo, na yule mtu akaingia ndani ya yale manati, na hayo manati akang'aa. Mtoto alipoishika, Mfalme Nyoka alimuona, akasema kwa haraka, mkamateni yule pale, mnashangaa nini? Maana alijua ya kwamba kitu gani kinakwenda kutokea. Hivyo mtoto aligeuka na kuachia muungurumo mzito sana, hata vile viumbe vikaogopa kuona vile, maana mabadiliko ya mwili wake yalikuwa yashaanza kutokea.
Macho yalikuwa ya njano na mikono ilikuwa ishatapakaa unjano. Mtoto alisimama akiwa anatabasamu na manati yake mkononi, na cha kushangaza hakuweka jiwe tena, ila aliyavuta tu manati na kutoa tufe la moto mzito ambao uliwasambaratisha sana wale viumbe.
Mfalme nyoka alifoka sana dhidi ya vile viumbe vilivyokuwa vikirudi nyuma. Mnaogopa nini sasa? Hamtaki kurudi nyuma, mfate na mumkamate. Lakini haikusaidia kitu, maana kwa uwezo aliokuwa nao mtoto aliviangamiza na akabaki yeye na mfalme nyoka tu. Sauti ikasikika kutoka katika yale manati aliyokuwa nayo ikisema, usihofu kumwangamiza huyu kiumbe, maana mimi nilishindwa kwa kuwa anauficha sana mkia wake, na katika mkia wake ndipo moyo wake ulipo. Hivyo ufanye kitu hapo, ufikapo usiuache salama. Basi ikawa vita kwa mara nyingine tena. Mapambano makali yakawa yametokea kati ya mfalme nyoka na mtoto. Lakini vile vile ikumbuke ya kwamba mtoto wa ng'ombe maskini hazai. Hivyo alishindwa kwa mara nyingine tena mtoto, maana alipigwa na akaidondosha nati pembeni, na baada ya kuidondosha umbile lake la kawaida likarudi, nguvu zikampotea. Alipoinuka kwenda kuikimbilia, alizidiwa ujanja na mfalme nyoka. Mfalme nyoka aliishika ile nati na akainyanyua juu, akizifyonza zile nguvu zote na kujitilia mwilini mwake.